Sema na Mahakama ya Tanzania. Popote pale ulipo mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, nikukaribisha vizuri kabisa katika Sema na Mahakama ya Tanzania, kipindi kizuri kabisa kwa ajili yako mtazamaji wetu na wewe ambaye unatufuatilia vizuri matangazo yetu kutokea Mikocheni jijini Dar es Salaam, kwa sababu hapa ni sehemu pekee ambayo unakutana na wale watendaji wa Mahakama ya Tanzania kupata kufahamu yale mengi ambayo yanahusiana na mahakama, na hapa ndio sehemu sahihi kabisa. Kumbuka pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Ukurasa wetu wa Facebook ni ITV Tanzania, Twitter ni @ITV Tanzania, na pale Instagram pia ni @ITV Tanzania. Unatufuatilia vizuri kabisa, na katika siku hii ya leo tutajadili kingine muhimu kabisa ambacho tupo nacho hapa katika mazingira ya kimahakama. Hapa leo tutajadili kuhusiana na swala zima la huduma za kimkakati kwa wateja wa mahakama. Huduma za kimkakati kwa wateja wa mahakama, tutalijadili hili vizuri kabisa, na kitu kizuri ni kwamba katika kulijadili hili tuko na mtendaji mkuu wa Mahakama ya Tanzania Profesa Elisante Ole Gabriel. Tuko naye hapa mtendaji mkuu wa Mahakama Tanzania kujadili hili vizuri kabisa, na mimi naitwa Abdullah Kurwa, nikukaribishe vizuri, tutakuwepo nawe hapa kama mwenyeji wako, na baadaye itakuruhusu upige simu ili tuweze kwenda vizuri kabisa katika Sema na Mahakama Tanzania. Profesa, karibu sana katika Sema na Mahakama Tanzania.
Nashukuru sana Bwana Kulwa.
Karibu sana, na niwapongeze ni kwa vile ambavyo mnatenda katika shughuli mbalimbali kwa muktadha wa mahakama kuwahudumia wananchi, kuhakikisha masuala yanakwenda vizuri sana.
Asante sana. Nashukuru sana, na lengo letu na sisi ni kuhakikisha kwamba mwisho wa siku wananchi wafurahie kwamba wanapata huduma sahihi kutoka Mahakama ya Tanzania.
Ndio. Sawa sawa.
Ndio.
Leo tunajadili kuhusiana na huduma za kimkakati kwa wateja katika mahakama, zile huduma za kimkakati, huduma mbalimbali ambazo mko nazo. Tukizungumzia huduma za kimkakati tunamaanisha nini? Labda tuanzie hapo ili tuende vizuri katika ule muktadha wa kipindi chetu.
Nashukuru sana. Nadhani labda kabla ya kujibu hilo, kwanza ni shukuru sana pia ushirikiano mnaoendelea kutupa ninyi watu wa ITV na uongozi wenu, kwa sababu kuwa na kipindi ni jambo moja, lakini pia kuendesha kwa ubora wake ni jambo lingine.
Ndio.
Kwa hiyo tunafarijika kwamba na ninyi kama wadau wa mahakama mmekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunafundisha wananchi, na nimeona jinsi mnavyopeleka kwenye social media za kwenu na kadhalika. Sasa leo tunazungumzia huduma za kimkakati kwa wateja wa mahakama. Na pengine kabla sijagusa hilo la huduma au huduma za kimkakati, labda pia ni vyema tukafahamu kwamba tunapozungumzia mteja tunamaanisha nini.
Sawa sawa.
Tunapozungumzia mteja ni yote yule ambaye kwa namna moja au nyingine ananufaika na zile huduma za mahakama. Tuna wateja wa ndani na wateja wa nje. Mteja wa ndani mara zote ni yule mtumishi wa mahakama, na mteja wa nje ni yule sasa anayetoka nje kama Kulwa, Amina, Juma au yeyote yule, anakuja ama kufungua shauri au la mirathi au kuweka dhamana na vitu kama hivyo.
Ndio. Kwa hapa tunazungumzia mteja wa nje.
Wote wa nje na ndani, wote wawili ni muhimu washirikiane.
Wote wawili. Kwa sababu inabidi washirikiane hao.
Ukifanya kosa ukajali wale wateja wa nje ukawasahau wa ndani, kwa vyote vile hakuna kitakachofanyika, kwa sababu hatimaye unapozungumzia mahakama huwezi kuzungumzia mahakama bila wale watumishi ndani ya mahakama. Kwa hiyo wateja wa ndani kwetu sisi ni wa muhimu sana. Wao hasa ndio ambao wanahitaji wapate huduma ya kwanza ya kimkakati. Unawasikilizaje? Unawapa vipi maslahi yao? Unatatua vipi changamoto zao? Unawapa vipi nafasi ya kujiendeleza na vitu kama hivyo. Ili ukifanya hivyo sasa unakuwa na ule uongozi jumuishi, inaitwa integrated management, kuhakikisha kwamba uongozi wa juu upo pale, mteja wa ndani, mteja wa nje, inakuwa ni kama pembe tatu ambayo imeshikana vizuri. Kwa hiyo tutakavyozungumza, japo tutaongelea mengi ya wateja wa nje, lakini nimeona nianze na wateja wa ndani, kwa sababu hawa wateja wa ndani ambao sasa ndani ya mahakama kwa mujibu wa ikama tunatakiwa tuwe na watumishi 10,350, hao ndio tunaoita wateja wetu wa ndani, na kwa sasa tunao 5,800 kama 35 hivi. Hao ndio wateja wa ndani naowazungumzia, ambao moja maana ya watumishi, ambayo moja ya jukumu langu kubwa na viongozi wengine ndani ya mahakama ni kuhakikisha kwamba hawa wateja wa ndani tunawapa huduma za kimkakati ili nao waweze kuhudumia wale wengine.
Kwa maana ya watumishi.
Ni kama, kwa sababu na wewe ni mfugaji, ukienda kwenye masuala ya ufugaji, ni kama ng'ombe unapomlisha vizuri anakupa maziwa mengi.
Ndio.
Kwa hiyo huyu mtumishi naye ukimtengenezea mazingira mazuri na kumhudumia vizuri, wala wewe una shida, naye anatoa huduma nzuri kule kwa wale wateja. Sasa tunaposema huduma zile za kimkakati, Maana yake ni kutoa zile huduma ambazo kwa hakika zinagusa mahitaji ya huyu mteja wa ndani na nje. Na pengine kwa watazamaji na wasikilizaji, nikisema sasa kwa wateja wa nje na huduma za kimkakati, ni pale ambapo tungependa pia kumuuliza mteja huduma hii angependa ahudumiwe vipi. Kwa sababu naomba tuelewe kuna swala la unahudumia kitu gani na unahudumiaje. Kwa huduma inaweza ikawa ni ile ile. Kwa mfano swala la kufungua shauri la mirathi, sawa? Lakini tunaitaka tuifanye kimkakati kwamba anafunguliwaje huduma ile, imerahisishwa kiasi gani na anapokea mrejesho kiasi gani, ndipo unaposema kwamba ni huduma ya kimkakati. Na lengo letu kwa kweli ni kuhakikisha kwamba zile huduma ambazo zinatolewa ndani ya mahakama, ambazo kama nikizitaja kwa mfano, moja ya jukumu kubwa sana la mahakama ni kutoa haki.
Ndio.
Ndio huduma yake kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 107A, ile A kubwa, kwa inasema huduma itolewe kwa wakati na kwa uwazi.
Ndio.
Na ndicho ambacho mara nyingi Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, jaji wetu mkuu, anasisitiza hilo kwamba hilo liende vizuri. Lakini kwa mfano huduma nyingine ni kusimamia utekelezaji wa ile haki iliyotolewa. Pengine pia kusimamia uhalali wa uteuzi wa wasimamizi wa mirathi, pia nayo ni shughuli ya mahakama. Lakini vile vile kutoa hata viapo nayo ni shughuli za mahakama. Lakini pia kuhakikisha kwamba tafsiri ya kisheria inatolewa pale ambapo pengine kuna ukinzani unaotokea. Lakini pia kwenye biashara, maana ufahamu kwamba Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan amefungua milango mingi ya biashara ndani ya nchi, nje na ndani. Kwa hiyo pia uchumi unakuwa na uwekezaji wanakuwepo. Kwa hiyo swala la viwanda kwa mfano, ni mahakama pia ndio inayosimamia ukomo wa kiwanda kwa mfano au taasisi, wanaita voluntary winding up. Lakini pia ni mahakama inayosimamia masuala pia ya ufilisi, kusema kwamba ufilisi ni halali. Kwa hiyo niseme hayo ni baadhi ya majukumu ambayo mahakama ya Tanzania inafanya, lakini sisi sasa tunachofanya tunakwenda mbali zaidi, sio tu kwamba huduma ipi inatolewa, lakini mteja, hiyo sasa ndio huduma kwa mteja, strategic customer care.
Ndio. Ndio.
Mteja haridhishwi tu na kile unachomtendea, unakitendaje? Na ndio kazi yetu kubwa sana.
Sawa sawa. Sawa sawa, karibu sana kama ndio kwanza unajiunga nasi katika Sema na Mahakama Tanzania. Tuko mubashara kabisa na mtendaji mkuu wa Mahakama Tanzania Profesa Elisante Ole Gabriel, na umezungumza hapa katika namna mbili kwamba wateja wa ndani na wa nje, na nimefurahi kwa namna ambavyo umeielezea. Tukizungumzia hawa wateja wa ndani ambao ni watumishi wa mahakama, labda mahakimu, kwa maanisha hivyo bila shaka, na wale ambao wanakuwa wanaendesha mashauri kule mahakamani, kumekuwa kuna tafsiri kwamba hakimu ni mtu fulani ambayo kuna wakati wanakuwa wanashutumiwa kama mnakuwa mnamjali kwamba kuna vitendo vya rushwa kwa mahakimu.
Sawa kabisa kabisa.
Kwa nini sasa kama mnamjali katika kuboresha mazingira ambayo umenielezea, bado watu wanawafikiria mahakimu katika upande huo? Bado kwa sasa hivi imebaki kama dhana ama ni kuna ukweli?
Nadhani umeliweka vizuri sana tena sana, kwa sababu umesema kuna wakati wanatuhumiwa, sio wanahukumiwa.
Ndio. Ndio.
Sababu ni tofauti ya kutuhumiwa na kuhukumiwa. Kutuhumiwa ni kama tu naweza nikakutuhumu kulwa kwamba hicho unachokunywa ni hydrochloric acid, kwa sababu rangi ni kama hydrochloric acid. Lakini tukienda maabara tukaenda kupima hicho kinywaji utakuta ni H2O, yani ni maji, tusema walimtuhumu tu. Kwa hiyo nikuambie ukweli, na sisemi kwa sababu mimi ni mtendaji mkuu wa mahakama. Nimeshakaa pale sasa angalau nakaribia mwaka mmoja, na mimi nimejifunza mengi. Nimekuta kwamba kuna mambo mengine ni dhana ya kufikirika, na sitakusema kwamba pengine mahakimu au watendaji ni malaika, ni binadamu.
Ndio.
Kwa hiyo wanaweza pia wakawa wanakosea, lakini mimi nikiri wazi kwamba ukitaka pia watumishi wazuri wanapatikana mahakamani. Ukitaka watumishi wachapakazi wanapatikana mahakamani. Ukitaka watumishi waaminifu wako mahakamani. Sasa penye wengi watu 5835, na labda niseme pia tunashukuru sana Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma, wametupa nafasi zingine zaidi ya 200, na tunategemea pengine matokeo yatangaze hivi karibuni, kwa sababu mchakato tayari, kwa idadi itapanda. Lakini katika idadi hiyo, ndugu mtangazaji na watazamaji wa ITV, usitegemee pengine kwamba hapata kuwepo na kasoro za kibinadamu. Lakini hakuna mtumishi yeyote ama wa aina ya hakimu au hawa wengine ambao ni non-judicial atakayetenda vile vitendo pengine vinavyosadika kwamba ni viovu kwa maelekezo ya mahakama. Hapana, itakuwa ni udhaifu wa kibinadamu. Lakini tuna mifumo mizuri mno ya kurekebisha. Tofauti ni moja tu, kwenye mihimili mingine au mifumo mingine ni rahisi kusikia hadharani kwamba imefanyika hivi na kadhalika, lakini sisi mahakama tuna utamaduni wetu na namna yetu ya kushughulika pia na wale wateja wa ndani. Wakitokea wale wachache ambao nasema ukweli ni wachache mno, chini hata 1%. Kwa kweli wanashughulikiwa vizuri na kurekebishwa inavyopaswa na hatua zinachukuliwa vizuri sana. Lakini nikiri pia kwamba kwa nyakati zingine kuna mara nyingi sana wanasingiziwa, na mengine mimi mwenyewe ni mshuhuda. Yes. Kwa sababu kama unafahamu tumefungua ile call center tarehe 1 Machi mwaka huu.
Sawa sawa. Ndio.
Na pia tuna ile mobile app kwenye simu sasa, kwamba mtu akiingia kwenye Google Store anakwenda Judiciary Mobile TZ, anachukua ile mrejesho, anajaza ile maswali 10. Kwa hiyo nakumbuka kabisa, sitamtaja huyo mtu, lakini nakumbuka kuna mtu alimtuhumu hakimu kwamba pengine alihitaji rushwa, lakini kuja kufuatilia yule hakimu maskini ya Mungu wala hakuwa na habari kabisa. Kumbe tukaja kugundua ilikuwa ni tatizo la mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo ninachosema ndio, kuna nyakati ambazo pengine wanaweza kuwa wanatuhumiwa, lakini pia nikubalie kwamba kuna nyakati ambazo wanasingiziwa. Na kwa nini inatokea hivyo? Kwa asili ya kazi ya mahakimu, majaji na kadhalika, jambo la kutoa haki, ndugu mtangazaji na watazamaji, ni jambo nyeti, ni jambo tete. Hakuna mtu ambaye atakubali kushindwa. Kwa muktadha huo, hakuna mtu ambaye atakubali kwamba uamuzi aliyofanya huyu, madamu au madhali haijawa ni kwa manufaa yangu, aseme ni sahihi. Sasa akishaona kwamba haijawa kwa upande wake, atasema huyu bana tena nilimwona juzi alikuwa anakunywa Coca-Cola na yule hakimu bana amenidhulumu. Kwa hiyo nadhani tuelewe kwamba mahakimu wetu na majaji wanafanya kazi katika mazingira hayo, na ndiyo maana tumeona sasa ni vyema tuanzishe program kama hizi za television na za radio na matangazo mbalimbali kuelimisha umma, na ni kwa sababu moja ya nguzo ambazo zipo katika mpango mkakati wetu ni kuongeza imani ya umma kwa mahakama. Sasa hii ndiyo kazi yetu. Nilisema mahali fulani zamani, sasa Watanzania wazidi kuiamini mahakama kiasi kwamba kile kitakachoamuliwa basi aamini kwamba huu ndio ukweli.
Sawa sawa.
Nilifikia hatua nikasema hata ikafikia mahali ikaamuliwa wewe hukumu yako ni kunyongwa, basi wewe mwenyewe uulize kamba iko wapi nikanyongwe, kwa sababu unaamini ile hukumu. Na sisi tunaamini ndiko tunakokwenda.
Sawa, Profesa, tukimalizia katika eneo hilo ili tuende katika eneo lingine sasa, maboresho ya mahusiano kwa hawa wateja wa ndani ambao umewaelezea vizuri kwa kile ambacho mnakifanya na ukaelezea kuhusiana na namna ambavyo inakuwa mahusiano. Unajua kuna mitazamo ya watu inatokana na mahusiano pamoja, hakimu kakutana na mtuhumiwa ama mdaiwa katika mahala fulani, wanakunywa labda ni sokoni wameonekana tu. Mahusiano kati ya watendaji wa mahakama na jamii yanatakiwa yaishie wapi ili kuondoa hizo dhana ambazo saa nyingine mtu anaweza akatazama akaona wamekutana sehemu fulani, wamekutana katika sehemu ambayo kuna kesi inawahusu, lakini hakimu kakutana naye sehemu fulani. Kuna mipaka ya mahakimu na jamii ambayo inabidi iwe nayo ili kuondoa hizo dhana ambayo mnaiweka kama viongozi wa mahakama.
Sio rahisi kuwa na mipaka kama ya ukuta wa Berlin, lakini watumishi hakimu, tunaita watumishi wa kihakimu, judicial staff, wana misingi yao ya utendaji, maadili yao, na ipo miiko yao, na kuna mambo ambayo mtu ambaye sio hakimu au jaji anaweza akayafanya, lakini jaji asiyafanye.
Ndio.
Na ndiyo maana sasa hata katika program hizi tumeona tufike mbali kiasi kwamba vipindi vijavyo utaanza kupokea majaji sasa wanakuja nao kuongea wao wenyewe, na watakueleza jinsi ambavyo wanaendana na shughuli zao na vitu kama hivyo. Lakini niseme tu kwamba kwa kuzingatia ile miiko na pia maadili yao, ndio mipaka ambayo inakuwepo. Lakini nao ni binadamu, kwa hiyo wanapo hawazuiliwi labda kufanya shughuli za kijamii, lakini wakati wote wanapofanya hizo shughuli za kijamii Mara zote kwa kweli wanakuwa wanachukua ile tahadhari ya miiko yao, lakini nao ni binadamu.
Sawa sawa.
Na hapo pengine ni kuongezea jambo lingine, ndio maana kwa mujibu wa sheria namba 4 ya 2011 ile Judicial Administration Act imeleta sasa muktadha wa kuwa na katika mahakama tuwe na watendaji ambao sio kihakimu na hawa watumishi ambao ni mahakimu na majaji. Kusudi pia kama ulivyosema vizuri, kuna kwa kweli majukumu mengine ambayo ukimkuta jaji anafanya italeta shida. Kwa mfano kama jaji au hakimu ndiye akaanza na kukimbizana na magari kule akatengeneze garage, mafuta yameisha, madereva, sijui watumishi, unajua ina tabu yake. Sasa tukasema bahati nzuri sana waliotunga ile sheria walifanya vizuri, wakasema hebu waje watumishi ambao wao sio mahakimu, kwa hiyo akikutwa kule anapambana nayo majukumu ya kiutawala, basi haina shida. Sio tena leo anaangalia gari imepigwa rangi vizuri, alafu kesho yuko tena mahakamani anaamua kesi ya mwenye ile garage. Kidogo inaweza kuwa na shida.
Inaweza ikawa na tabu. Profesa, utakubaliana nami kuna wakati mwingine mteja huona kwamba amekosewa au ameonewa kutokana na kutofahamu ule muundo wa mahakama jinsi ambavyo ulivyo na watendaji wake.
Ikawa na tabu.
Hem, tumueleweshe Mtanzania kuhusiana na muundo wa mahakama ulivyo, upoje?
Nakushukuru sana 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 Kulwa, na natamani kama kweli Watanzania wangefuatilia hivi vipindi vizuri, ingesaidia sana. Iko hivi, kwanza kwa muktadha wa muundo wa mahakama, mahakama ina ngazi tano. Kuna ngazi ya mahakama ya mwanzo, unakuja mahakama ya wilaya, unakuja mahakama ya hakimu mkazi, unakuja mahakama kuu, alafu mahakama ya rufani.
Ndio. Ndio.
Hizo ndizo ngazi tano. Na ni kwa sababu kwa mujibu wa ibara ya 107 niliyosema awali a ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kwamba ni haki ya Mtanzania, ni mahakama ndio ina wajibu wa kutoa ile haki. Sasa ukiangalia zile ngazi zote ni kuhakikisha kwamba haki inakuwepo ndani ya haki. Maana ni kwamba pale kwenye mahakama ya mwanzo hajaridhika, anakwenda kwenye mahakama ya wilaya. Hajaridhika, hanyimwi, anakwenda bado kwa hakimu mkazi. Hiyo ni kama ngazi ya mkoa. Hajaridhika, anakwenda mahakama kuu. Hajaridhika, bado anakwenda mahakama ya rufani. Na hata kule mahakama ya rufani kuna wakati inabidi aombe kitu kinaitwa revision, yani mrejeo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo imewekwa kwa namna hiyo. Lakini kwa maana ya utawala sasa ni kwamba pale tuna jaji mkuu ambaye kwa sasa ni Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma.
Ndio.
Huyu jaji mkuu anasaidiwa sana na jaji kiongozi ambaye kwa sasa ni Mheshimiwa Mustafa Muhammad. Yule sasa anasimamia wale majaji wa mahakama kuu, lakini pia mahakimu na kadhalika. Lakini pia kwa upande ule wa kihakimu yupo pia kipo cheo kinaitwa msajili mkuu ambaye kwa sasa ndugu yetu Wilbert Chuma. Wilbert Martin Chuma ndio msajili mkuu, ndiye anasimamia wasajili wote na kufuatilia shughuli zile sasa za kiutawala na za kiutendaji kwa upande huo. Lakini sasa hapo katika wale viongozi wanne anakuwepo mtendaji mkuu wa mahakama ambaye sasa ndio mimi, ambapo naangalia sasa masuala ya kitawala, rasilimali watu, rasilimali fedha, miundombinu na kadhalika, majengo yanajengwa wapi, wakandarasi wamefikia hatua gani, kama ni kuelewa na makandarasi, kama ni kugombana nao.
Ndio. Ndio.
Sio tena jaji kiongozi akahangaika kujadiliana na mkandarasi mkataba wa kujenga labda jengo la Same, hiyo inakuwa haipendezi. Kwa hiyo ikawekwa hivyo. Lakini ukiangalia pia pale kwenye msajili, hapo naomba ieleweke vizuri, kuna msajili mkuu, lakini kuna msajili wa mahakama ya rufani Bwana Kelvin Mhina.
Ndio. Ndio.
Lakini pale pale kwenye mahakama ya rufani pia kuna mtendaji wa mahakama ya rufani, sasa hivi ni Bwana Celestus Nyimbi. Lakini ukija kwenye mahakama kuu pia kuna msajili wa mahakama kuu ambaye kwa sasa hivi dada yetu ni Mheshimiwa Sarwat. Lakini pia pale pale kuna mtendaji wa mahakama kuu ambaye ni Bwana Leonard Magacha. Kwa nini imewekwa hivyo na kwamba kila sehemu kuna mtendaji na huyu msajili? Ni kuhakikisha kwamba ule utoaji wa zile huduma zile ambazo ni za kihakimu zinaitwa judicial services zinasimamiwa na hawa viongozi na wataalam wa kihakimu. Lakini yale ya kiutawala sasa anakuwepo pia mtawala ambaye anasimamia. Sasa hawa niliowataja wanakuwa wanaripoti pia kwa jaji mkuu kumsaidia na kumshauri kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Na niseme tu kwamba kwa nilichokiona kwa kweli ni muundo mzuri, Na sasa katika kanda zetu, maana kwenye mahakama kama zile ngazi tano nilizosema, mahakama ya mwanzo tunazo 960 sasa hivi.
Ndio.
Ya mahakama ya wilaya iko 120 kati ya 139. Lakini ukija kwenye mahakama ya hakimu mkazi tayari ziko 30, mahakama kuu tuna kanda 18, mahakama ya rufani 1. Sasa kwenye kila kanda hivyo hivyo tuna watendaji wa kanda, msajili wa kanda. Ukinashuka mpaka kwenye ngazi ya wilaya.
Ndio.
Kwa hiyo ni muundo ambao ni mzuri, na umeuliza swali la msingi kwa sababu Watanzania ni vyema wakafahamu, ili pia waweze kufahamu kwamba wanaweza kuripoti changamoto za kitendaji katika ngazi ipi. Haina sababu mtu yuko Busega amepata changamoto, pengine haraka aanze kumtafuta jaji mkuu au mtendaji mkuu wa mahakama. Hapana, kule kuna bwana Mangazini, au Mangazini kama ni pale Mwanza, yupo pale wa pale Simiyu, lakini ngazi ya wilaya kuna jaji mfawidhi, maana kila kanda na jaji mfawidhi.
Ndio.
Kwa hiyo ule mfumo ule umewekwa ili kuchuja. Sasa tusipowaelewesha Watanzania, watadhani kila kitu lazima watafute majibu makao makuu.
Sawa sawa, mtazamaji wa ITV, karibu sana kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Sema na Mahakama ya Tanzania. Mimi ni Abdullah Kura. Kumbuka kama una maswali zaidi ama maoni kuhusiana na masuala haya ambayo tunazungumza hapa, unaweza kupiga moja kwa moja ile call center Mahakama Tanzania 0752 500 400, 0752 500 400. Unaweza kupiga kule simu na ukapata ufafanuzi mzuri, na huko pia katika zile changamoto mbalimbali ambazo pengine ambazo unakutana nazo, lakini pia unaweza ukaandikia katika ujumbe mfupi ama barua pepe, unaweza kuandikia pia utaweza kuandikia maoni at maoni.judiciary.go.tz, maoni at judiciary.go.tz ndio sehemu nzuri ya kuandikia hapo, ili basi ile barua pepe waipate na watakujibu, na kama ulikuwepo katika kipindi kilichopita wanakujibu mpaka katika ile ile namba ya 0752 500 400, hata WhatsApp pia wanakujibu ujumbe wako vizuri kabisa. Profesa, mwaka 2011 sheria namba 4 ya uanzishwaji na utendaji wa mahakama ilianzishwa pale rasmi, na hapo ndipo kada ya watendaji wa mahakama iliingia hapo sasa.
Ndio.
Hii kada ilivyoingia imekuwa na tija gani? Imekuwa ni mzigo kwa serikali kuanzia ule mwaka 2011 hiyo sheria namba 4 ilivyoanzishwa, ama imekuwa na tija kwa mahakama, watumishi wake, wateja wake na hata Watanzania?
Kwa mtazamo wangu imekuwa na tija kubwa sana. Na nasema hivyo kwa sababu sheria hiyo hiyo ndio pia imesema kwamba kuwe na tume ya utumishi wa mahakama. Na ile tume ya utumishi wa mahakama ndio inakuwa mamlaka ya nidhamu ya wale watumishi wa mahakama. Na ukiona hivyo maana yake ni nini? Unapowaleta watendaji ambao sio wa kimahakama, sio wa kihakimu ndani ya mahakama, mambo mawili yanatokea.
Ndio.
Moja, unawezesha utoaji wa ile huduma iweze kuwa ya kimkakati zaidi, inakuwa na ufanisi mkubwa zaidi, kwa sababu kuna mtu ambaye yeye kazi yake pale ni masuala tu ya planning. Bwana Oiso pale yeye ni expert wa planning, hahangaiki tena na kesi imekuja, yeye ni planning, majengo yaendaje, rasilimali ziendeje na kadhalika.
Mm.
Kuna mhasibu pale Bwana Elikana, yeye kazi yake ni kuhakikisha kwamba fedha zile zinatumika vizuri and kuna value for money. Na hivyo hivyo katika ngazi zingine zote. Kwa hiyo inasaidia sana kwamba wale watumishi wa mahakimu sasa wanashughulika na masuala ya kihakimu zaidi. Lakini jambo la pili kwa Watanzania sasa wanakuwa na namna ambayo wanaweza kuwasilisha malalamiko yao na shughuli zao katika mfumo wa kiutawala zaidi badala wa kihakimu. Na ndio maana kwa mfano tumekuja kuanzisha hiyo call center ambayo umeizungumzia vizuri sana, kushukuru sana.
Mm.
Hii call center ambayo tuna Iveta Mboya pale, yeye ni msimamizi, ni tunamuita team leader. Tuna Mheshimiwa Mlashani, yeye ni hakimu, yeye ni technical supervisor.
Ndio. Mm.
Maana yake ni nini? Pia tumechukua hiyo formula iliyotumika kwenye sheria namba 4 ya 2011 tukaipeleka kwenye call center ili kuhakikisha kwamba yanapokuja mambo pale, kuna huyu Iveta ambaye ni mambo ya utawala, lakini akija mambo ya kihakimu yupo Mheshimiwa Mlashani pale anayachambua vizuri kuhakikisha kwamba tunachambua na tunatoa mrejesho. Sasa haya yote yamekuja pia baada ya mchanganyiko huu kwa kuwa na watumishi wa kihakimu na watumishi ambao ni watendaji wa kawaida. Na ndio wakati huo ndio cheo cha mtendaji mkuu wa mahakama kilianzishwa, na ndio tukampata mtendaji mkuu wa mahakama wa kwanza, Mheshimiwa Balozi Hussein Athman Katanga ambaye ndiye alihudumu wakati na sasa hivi yeye ndio katibu mkuu kiongozi, ndio.
Aha. Sasa hivi katibu mkuu kiongozi.
Kwa hiyo alianzia huku na tukiri kwamba mambo mengi ambayo tunaendeleza ni misingi aliyoweka yeye.
Okay.
Aliyefuatia akaja Bwana Matias, Mheshimiwa Mathias Kabunduguru akafanya naye sehemu yake kubwa tu, na mimi nikaja naendeleza kwa kweli kwa yale ambayo wameyafanya. Lakini ukiangalia baada ya ile sheria ndio Mheshimiwa Katanga akaja sasa akasimika mifumo na mizizi ambayo sasa tunaona miti inaota, matawi yanaota, yanachanua. Nadhani imeleta mabadiliko makubwa sana. Na sio rahisi sasa umsikie jaji anahangaika na vitu, mishahara sijui allowance, eda iko wapi? Hapana, hiyo biashara haipo.
Sawa sawa.
Na kazi yangu kubwa sana ambayo ndio napambana nayo na Mungu anisaidie, na ndio matarajio pia Mheshimiwa Rais, ni kuhakikisha kwamba sasa yale mambo ya kiutawala na ya kiutendaji nayo yanafanyika kwa nidhamu ya hali ya juu na mafanikio ya hali ya juu. Hivi tunavyoongea tumeshaanzisha mahusiano na magereza 10. Nimewasiliana na Mheshimiwa Christopher Kadio, katibu mkuu mambo ya ndani, lakini pia Major General Mzee, Kamishna Jenerali wa magereza. Tumechagua magereza 10. Haya ni mambo pia ya kiutawala sasa. Ili hata hii call center tupeleke kwenye haya magereza, mtu ambaye yuko mahabusu, mtu ambaye ameshahukumiwa kifungo hata cha maisha, naye apate nafasi ya kutoa mrejesho kwamba hivi hiyo kesi yake ilivyokwenda. Hatuanzishi rufaa nyingine, lakini atupe uzoefu wake, kuna nini cha kuboresha, kuna kipi ambacho hakuridhika nacho. Hivi leo angeambiwa aeleze kama kuna jambo ambalo ile huduma, kumbuka tunazungumzia huduma za kimkakati, ile huduma kuna kitu hajaridhika nacho ni kipi?
Ndio. Ndio.
Na kwa kuwa yuko gerezani hawezi kuwa na simu na kadhalika, kwenye ile dodoso ambayo anapewa, na juzi walieleza vizuri sana wale wataalamu wetu wa call center, atamtaja kwamba jamani, mimi huku nimefungwa miaka 20, lakini yupo Maimuna huko nje na namba yake ni hii, mkitaka kufuatilia pengine habari zangu wasilianeni naye.
Ndio.
Sasa tunafungua mfumo huo wa kupata huduma mpaka kwa mfungwa. Swala la msingi ni kwamba kila mtu apate haki yake ya msingi kama ilivyoainishwa kwenye ibara ya 107A ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Narudia, hatumaanishi kuanzisha rufaa nyingine, lakini tunaboresha huduma zetu zile za kimkakati, na mwitikio ni mkubwa, na niombe Watanzania waendelee kuitumia huduma hiyo vizuri sana.
Sawa sawa, na umeieleza vizuri kabisa. Karibu sana kama ndio kwanza unajiunga nasi. Kumbuka namba ambayo nisisitiza hapa, mtendaji mkuu wa mahakama Profesa Elisante Ole Gabriel, ni kuhusiana na ile namba ya 0752 500 400, 0752 500 400. Kipiga hiyo basi kuna namna ambavyo masuala yako ambayo unahitaji itakuwa unapatiwa ufafanuzi mzuri kabisa, na pia kwa wale ambao wanapata zile changamoto za kufahamu sheria. Kuna watu ambao unajua mfumo wa maisha uko kwenye mfumo wa maisha sheria ipo, kuanzia unaamka unapita barabarani kuna sheria mbalimbali huko.
Kweli.
Sasa kutokujua sheria kumpi haki mtu avunje sheria.
Kwamba avunje sheria yake. Ni kweli
Kwa hiyo akipiga kwenye call center ile, huenda kuna mambo ambayo hayafahamu akayafahamu vizuri kabisa.
kabisa kabisa.
Na hilo pia niwapongeze kwa sababu linatoa fursa kwa mtu yoyote ambaye hafahamu mambo. Na uzuri umerahisisha hata katika social media kwenye ile namba 0752 500 400, mtu anaweza akatuma ujumbe wa WhatsApp pale, maana ukiwa kwenye huko pia watakujibu vizuri kwa namna ambavyo ametuambia wale watu ambao wanasimamia hicho kitengo cha call center kwamba hata katika mitandao ya kijamii wanapatikana vizuri katika namba hiyo hiyo, kwa maana ya WhatsApp huko ukiwatafuta basi watakuhudumia vizuri sana. Ni wewe tu kuchukua hiyo namba na kuipiga ili upate kile ambacho unakihitaji. Hii ni Sema na Mahakama Tanzania. Mimi ni Abdullah Kurwa. Leo tuko na mtendaji mkuu wa Mahakama Tanzania, Profesa Elisante Ole Gabriel. Kuna mengi ya kumuuliza hapa, ikiwemo swala zima la hii mahakama ya rufani, mahakama kuu, mahakama ukishindwa katika kila mahakama uende mahakama ya juu. Wakati mwingine huwa inatafsirika kwamba huyu jaji wa mahakama, huyu hakimu hajaendesha vizuri, ndio maana naenda katika mahakama inayofuata. Wakati mwingine inatafsirika hivyo, Profesa, lakini kumbe ni muundo wa mahakama ndio uko hivyo.
Ndio, ndio. Ni muundo wa mahakama na ni mfumo mzuri sana wa kuhakikisha kwamba mtu hafungwi kwenye eneo moja kwamba imeshaamuliwa hivi basi. Hapana, tumeona imejengwa hivyo vizuri kuruhusu ule mfumo mpaka mtu aridhike kwamba aha, sasa kweli hapa nimekwama. Na ndio maana hata hiyo call center tulivyoianzisha ni bado ni katika hali ya kufungua milango zaidi, ili mtu kama ana jambo ambalo anadhani labda amekwenda mahakamani akahudumiwa tu, ile namna anavyopewa huduma hajaridhika nayo, basi hapo hapo apige hiyo namba.
Sawa sawa.
Na sisi tupo masaa 24, yaani toka tumefungua ile tarehe 1 mwezi wa 3 Hatujafunga, wale watu wanabadilishana tu, wapo na watakuwepo mpaka mwisho wa dunia. Kwa hiyo ni vizuri sasa, wito wangu, jambo ambalo ningependa kusisitiza ni kwamba ni vyema kuhusu call center, wito wangu Watanzania watambue kwamba mahakama haiendeshi hiyo call center bure. Zipo gharama tumeingia. Kwa nini tumefanya hivyo? Tumeingia gharama hizo kuwafundisha wale watu, kununua miundombinu, tumetumia fedha nyingi. Ni kwamba tunawathamini hawa Watanzania. Mahakama inawathamini Watanzania ili waweze kupata haki yao.
Tutaendelea vizuri Profesa, tutaendelea vizuri kabisa ili masuala ya hayo utuambile utendaji na namna ambavyo unamjali mteja. Hii ni Sema na Mahakama Tanzania, unaitazama vizuri kabisa kupitia Super Brand ITV Tanzania. Unatupata vizuri kupitia YouTube account yetu ya @ITV Tanzania. Maoni katika ile ya YouTube pale unaweza kutuandikia, maana ukiona unatazama mubashara kupitia YouTube pale kuna sehemu ya kuweka comment pale, kwa maana maoni yako unatuandikia pale na sitayachukua kwa kila ambacho utatuandikia, tutamwasilishia kwa profesa na watakiboresha kulingana na ambavyo umetoa maoni yako. Vile vile katika mitandao yetu mingine ya kijamii, Instagram ni @ITV Tanzania, Twitter ni @ITV Tanzania. Vizuri kabisa unatupata huko mubashara na itazama pia Sema na Mahakama Tanzania kupitia Facebook kule kwa jina hilo hilo la @ITV Tanzania. Kila mahali tumekushehenisha huko ili ufahamu vizuri yale ambayo yanaendelea Mahakama Tanzania, watendaji wa Mahakama Tanzania katika televisheni yako kwa karibu kabisa unapata kuzungumza nao, na hapa katika Sema na Mahakama Tanzania unapata nafasi ya kuzungumza na mahakimu, watendaji wakuu wa Mahakama Tanzania. Kwa hiyo hata kama una changamoto ile ambayo unayo kabisa, unadhani kwamba hujafika pale kukutana na yule wa juu kabisa, unadhani kwamba huwezi kukutana naye, kupitia ITV unakutana naye na unazungumza naye vizuri kabisa ili mambo yaende vizuri. Baadaye pia atakuruhusu upige simu kupitia nambari yetu ya hapa studio sasa 0767444701. Ukiachilia mbali ile ya mahakama, hiyo unapiga hapa sasa. Tunamuuliza sasa mtendaji wa mahakama si yupo karibu na sebule yako sasa, unapiga simu kupitia 0767444701 ili mambo yaende mubashara kabisa katika televisheni yako ukiwa unatutazama vile vile, lakini pia unapiga simu. Usiache kutuandikia pia katika mitandao yote ya kijamii kama ambavyo nimekuambia, kwa sababu huko kote unapata nafasi ya kutuandikia na yale maoni yako basi nitayasoma hapa. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, karibu sana. Hii ni Sema na Mahakama ya Tanzania. Mimi ni Abdullah Kurwa, mwenyeji wako hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Tuko mubashara na Profesa Elisante Ole Gabriel, mtendaji mkuu wa Mahakama Tanzania. Tuko naye hapa na wewe nafasi unayo kumuuliza maswali Profesa kuhusiana na yale yote ambayo yanahusiana na utendaji wa mahakama. Amekuambia hapa kuhusiana na muundo, lakini pia amekuambia kuhusiana na kile ambacho ile sheria ya mwaka 2011, sheria namba 4 ile ilipoanzishwa kuhusiana na kada ya watendaji, namna ambavyo ilianzishwa na tija yake pia.
11 namba 4.
Na iona tija yake huko ambapo ulipo pia nafasi ya kupiga simu hapa unayo kupitia 0767444701, 0767444701 ndio sehemu sahihi kabisa ya kuuliza maswali yako. Piga simu hapa mubashara ili tuende pamoja. Wakati tunasubiria simu ya mtazamaji, tuzungumzie kuhusiana na uanzishwaji wa haki jumuishi.
Ndio.
Haki jumuishi hii ilikuwa na malengo gani, Profesa?
Ndio, nadhani tunayo haki jumuishi. Nadhani ni kuombe tafadhali, kwa sababu wateja wataanza kupiga.
Ndio.
Nitamani pia niwaombe sana Watanzania katika vitu ambavyo leo ningependa pia kusikia ni kwamba kwa kuwa tunaratibu mada mbalimbali mwaka mzima, niwaombe sana Watanzania wanaotutazama watakapopiga pia ni vyema wakatushauri kama kuna eneo ambalo wangetamani katika vipindi vijavyo pia tuendelee kuleta wataalamu.
Ndio.
Hilo ni ombi.
Kwa maana kama Mtanzania anataka kuna kitu tujadili, hoja atuambie pia.
Hoja, mada. Unajua sisi tunakwenda, ndio maana ya huduma ya kimkakati.
Sawa sawa.
Unafanya mambo jinsi mteja anavyohitaji. Yaani unampa maji haya kwa namna anavyotaka yeye. Kwa hiyo pamoja kwamba sisi tuna mada zetu, ningefurahi sana leo kwa vile nipo mwenyewe nimekuja pia katika waseme bwana utuwekee na mada fulani katika siku zijazo.
Sawa sawa.
Sasa tuje kwenye kituo jumuishi. Haki jumuishi maana yake ni kwamba kwanza tumejenga vituo.
Tutarejea tumsikilize mtazamaji wetu kutokea Manzese. Karibu sana kutokea Manzese, Salima. Halo, karibu sana kutokea Manzese na kupata vizuri kabisa.
Eh?
Na kupata.
Halo.
Naam, karibu sana.
Mimi naitwa Aisha Salimu.
Aisha Salm, karibu sana Aisha.
Alikuwa na swali langu ni hivi.
Punguza sauti ya runinga yako, unisikize kupitia simu yako. Nisikize kupitia simu. Punguza sauti ya runinga.
Kwa mimi nilishtakiwa.
Ulishtakiwa?
Nilishtakiwa mimi mahakama mwanzo Sinza jinai. Jinai nilishtakiwa. Ile jinai ile ikienda 2020, ile jinai ile ilienda ikaja ikaisha 21. Maana nimetumia miezi 11 ile kesi, lakini ile kesi baadaye maamuzi yalitoka, nilifungwa miezi 6 kifungo cha nje. Kukubaliana maamuzi nikakata rufaa. Kwa kuna mambo 6 ambayo manne ambayo alikuwa asinifunge, kesi haikukamilika. Hakimu alikuwa hatakiwi kusikiza kesi aitupilie mbali, ambaye hakimu mwenyewe alikuwa ni Mheshimiwa Komba. Mambo manne nilivyokata rufaa nilishinda rufaa yangu. Kwa hiyo nimepeleka malalamiko yangu Mahakama Kuu kwa msajili, naibu msajili wa mahakama kanda Dar es Salaam.
Sawa.
Kwa hiyo nilipeleka tarehe 24 mwezi wa 6, mwezi wa 5. Majibu ya msajili, naibu msajili wa mahakama kanda Dar es Salaam, majibu yake amekuja ameyarudisha kwa hakimu mfawidhi wa wilaya Kinondoni na kumwambia aangalie majalada kwa vizuri sana, kwa sababu huyo mtu ameambatanisha na viambatanisho vyake. Nimeambatanisha mwenendo wa kesi, nakala ya hukumu ambayo imenifunga miezi 6, nikaambatanisha mwenendo mzima wa kesi ambayo hukumu mpaka leo haijatoka, imeishia tarehe, nimefungwa tarehe 20 mwezi wa 4, mwenendo wa kesi, nakala ya hukumu, mwenendo mzima wa kesi imeishia tarehe 24 mwezi wa 2, ambao mwenendo mzima wa kesi haujanifunga mimi. Na kwa hiyo nikaambatanisha na nakala na maamuzi ya rufani, nikaambatanisha vitu vyangu. Kwa hiyo kesi imeletwa kwa mfawidhi wa mahakama ya wilaya ashughulikie hili swala, lakini sasa amepewa siku 14. Sasa hivi ni mwezi mzima sijapata jibu lolote, na barua hii hapa ndo naisoma hii hapa, naibu msajili wa mahakama kanda ya Dar es Salaam VM Nongwa, VM Nongwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa nasubiri jibu, jibu sijalipata. Hii imerudishwa mahakama ya wilaya, na amesisitiza, ameambatanisha, mara mbili amesisitiza, ameambatanisha.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo nataka nijue hapa itakuwaje mahakama imenifunga mimi bila sababu.
Oh, sawa sawa. Basi utapata ufafanuzi. Asante sana. Nafasi unayo pia mtazamaji ya kupiga simu hapa mubashara kupitia 0767444701. Piga simu, na kitu kizuri ni kwamba mtendaji hapa mkuu wa mahakama Tanzania ametuambia kama kuna jambo ambalo linakusumbua unahisi kwamba inabidi lijadiliwe hapa, unapiga simu pia unatuambia kupitia nambari hiyo ya simu ya 0767444701. Lakini kwa maelezo zaidi, kama unahitaji ufafanuzi, kuna kitu kielewi, unahitaji pia upate msaada wa kisheria, unapiga kule kupitia 0752500400 moja kwa moja katika hiyo ni call center ya mahakama kule, ili ufafanuzi huo mzuri kabisa. Prof,
Labda nimalizie la jumuishi ili tupate ngine maswali mawili matatu nikayajibu yote kwa pamoja.
sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini nadhani niseme ile hoja ya mahakama haki jumuishi ni namna ya kuchanganya mahakama ya mwanzo ya wilaya, hakimu mkazi mpaka ya mahakama kuu na rufani kwenye jengo moja.
Ndio.
Na kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali ilitoa awamu ya kwanza shilingi bilioni 52.45, 51.45 kwa ajili ya ujenzi wa vituo jumuishi 6, viwili Dar es Salaam, maana yake Temeke, Kinondoni, lakini ipo Morogoro, ipo Dodoma, Mwanza na Arusha. Vinasaidia sana. Sasa fedha zingine zimepatikana kwa ajili ya awamu ya pili, sio takriban ni dola milioni 90. Sasa itatusaidia kujenga vituo vingine jumuishi 9 mpaka 12, lakini pia tutajenga mahakama za mwanzo 60. Sasa faida kubwa ya kituo jumuishi ni kwamba badala kama sasa mama aliyekuwa anazungumzia swala lake hapa, badala akiwa mahakama ya mwanzo Manzese, alafu akitaka na mahakama ya wilaya aende labda pengine Kinondoni.
Tupate simu kutoka kule Mbeya. Kutokea Mbeya, Edo kutokea Mbeya, karibu sana hapa ITV.
Asante.
Edo. Karibu sana.
Halo.
Ndio Edo, karibu sana.
Mi nauliza kwamba hivi hakimu anaruhusiwa kutembea na Na faili endapo kesi imeisha, anatembea unaenda kufuatilia hukumu, wale makatibu sijui wa nini wale wanasema kwamba analo kwenye begi, anatembea nalo. Swali la pili kwamba ukikata rufaa kwenda mahakama ya wilaya unaruhusiwa kutoa gharama za kufuatilia faili,
Sawa sawa.
sababu mimi kuna kesi nimenani pale nilitozwa hela kwamba hatuna gari, itabidi utoe hela za kufuatilia faili. Ndio maswali yangu hayo.
Utoe hela mafuta sasa. Edo.
Naam,
Kwa hiyo ulitoa hela mafuta sasa au?
ina maana ya mafuta.
Shukrani sana Edo.
Asante,
Utapata ufafanuzi hapa kutoka kwa mtendaji mkuu wa Mahakama Tanzania. Shukrani sana.
asante.
Mtazamaji wa ITV, nafasi unayo pia kupiga simu hapa ili tuende vizuri kabisa na wewe. Kumbuka tuko na mtendaji mkuu wa Mahakama Tanzania, kwa maswali yako yatakuwa yamefika sehemu yenyewe sasa hapa na yatafanywa kazi vizuri kabisa. Piga simu kupitia 0767444701, uliza swali. Maoni yako pia anayapokea hapa Profesa Elisante na atafafanua vizuri kabisa. Tuendelee pale kwenye jumuishi pale.
Kwa hiyo hivi vituo jumuishi vinaleta dhana nyingine tofauti kwamba badala ya mtu kutembea kwenda kutafuta mahakama ya juu, ni kwamba anatoka sakafu ya kwanza ni mahakama ya mwanzo, mara nyingi inakuwa na floor 4.
Ndio. Ndio.
Akienda ya pili ni mahakama ya wilaya, akienda ya tatu ni mahakama ya hakimu mkazi mkoa, akienda ya juu zaidi mahakama kuu. Pale pale anatoka anamaliza. Na hiyo yote itaondoa changamoto hizi za gharama, kuhangaika, kutafuta nyaraka na kadhalika. Kwa hiyo nadhani ni dhana ambayo inatusaidia sana, na mradi huu umefanyika kwa mkopo wa gharama nafuu kutoka Benki ya Dunia, World Bank. Kwa hiyo ni wadau wetu muhimu sana, tunawashukuru na tunashirikiana nao. Na kisa cha kutoa fedha pia awamu ya pili ni kwamba ndio.
Sasa Prof, ni kukatisha tena hapa, samahani, tumsikilize Jackson kutokea Kigoma. Karibu sana hapa ITV.
Asante. Mimi swali langu ni hivi,
Ndio Jackson.
naomba nisaidie huyo mkuu wa mahakama ya Tanzania.
Ndio.
Mimi hapa wilaya ya Kibondo nilipo huwa tunapata shida sana hii mahakama ya rufaa ya mkoa
Wilaya gani?
wilaya ya Kibondo
Wilaya Kibondo.
mpaka tuifuatilie mkoani. Kwa hiyo swali langu ilikuwa ni hivi, kwa nini wasifanye utaratibu ili hiyo huduma ikasogezwa kwenye halmashauri za wilaya ili kuepukana na usumbufu wa mwananchi wa hali ya chini kuifuatilia mikoani? Swali langu ni hiyo, kiongozi.
Huduma ya nini? Ya kimahakama?
Mahakama ya ardhi ya mkoa
Ipo mpaka mkoani, kwenye wilaya hakuna.
kwenye wilaya hakuna, mpaka tusafiri Kigoma mkoani.
Sawa sawa. Shukrani sana.
Asante sana.
Endelea kutazama ITV, utapata ufafanuzi kupitia hapa hapa, kupitia kwa Profesa Elisante Ole Gabriel, mtendaji mkuu wa Mahakama Tanzania.
Kwa hiyo nimalizie tu kwamba kwa kweli hiyo dhana ya kituo cha haki jumuishi kinasaidia na kupewa awamu ya pili ya fedha.
Ndio.
Maana yake ni kwamba serikali imeridhika kwamba kwa kweli mahakama imesimamia vizuri awamu ya kwanza, na hata Benki ya Dunia iliyofanya tathmini wamekuta imefanya vizuri, na tumekwenda zaidi mpaka tuna mahakama inayotembea sasa, mobile court, ambayo sasa hivi iko Dar es Salaam na Mwanza, na awamu inayokuja tunaweza kuwa na magari mengine kama 4 mpaka 6. Kwa hiyo wananchi waamini kwamba huko tunakokwenda kwenye mageuzi ya 4 ya viwanda ya sayansi na teknolojia, mahakama itaendelea kufanya maboresho makubwa, na sisi tunaamini kwamba mwisho wa siku TEHAMA ndio ambayo inaweza ikatusaidia sana. Sasa sijui kama pengine haya matatu niyapitie haraka.
Twende kwenye maswali haya.
Labda dada yangu Salima nadhani bado anasikiliza kutoka Manzese, ni kwamba yeye ana kesi ya jinai ya tarehe 24 mwezi wa 5 2022, ni kama takriban mwezi mmoja ambayo imepita, na amemzungumzia naibu msajili Nongwa.
Ndio.
Ni kweli tunaye naibu msajili pale anaitwa Veronica Nongwa, na imani kabisa kwamba tathmini aliyoifanya ni sahihi. Labda tu nitumie swali la Salima kuelimisha umma kwamba upo muda mahususi uliotengwa kwenye kila mahakama, ndipo uweze kudhani kwamba kesi hii sasa imecheleweshwa. Tunaweza backlog kwa lugha za kimahakama. Na kwa mahakama ya mwanzo hususan anayozungumzia Salima ya Manzese ni miezi 6. Kwa Kwa hiyo ni vyema Watanzania wakafahamu, na nimeshakutana na hii changamoto, mtu amekaa wiki mbili anasema kesi yangu imechelewa bana. Ni kwamba zipo taratibu pia, ni tofauti kidogo unapokwenda kununua chupa ya maji, unanunua tu, unalipa hela unaondoka nayo. Haiendi hivyo, kuna utaratibu kidogo. Kwa hiyo kwa mahakama za mwanzo ni miezi 6. Ndio muda ambao baada ya muda ule unaweza ukasema imechelewa. Sasa kama ukiangalia vizuri ni kwamba kesi ya Salima ilianza tarehe 20 mwezi wa 4 na leo tuko mwezi wa 6 mwishoni.
Ndio.
Ni takriban kama miezi miwili. Lakini bado kwa vile pengine alikuwa afahamu kwamba kuna taratibu za kimahakama, asione kwamba imechelewa. Lakini ndiyo maana tumefungua kile kituo cha maoni na malalamiko. Ningetamani kwamba tayari sasa Salima awe huru kupiga ile namba hata sasa hivi tunavyoongea, ile 0752 500 400, ili liangaliwe kama jambo mahususi. Ila kwa ujumla wake ni kwamba Watanzania wafahamu kwamba kwa kweli kwa mahakama za mwanzo ni miezi 6, lakini kwa kwenye mahakama labda za hakimu mkazi na mahakama kuu ni mwaka mmoja. Na ukienda mahakama ya rufani, na atakuja kueleza vizuri sana msajili mkuu, ni miaka 2, kwamba ikipita miaka 2 tunasema sasa hii imechelewa. Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma ametuelekeza tufanye mapitio kwamba tuweze kutumia TEHAMA pengine kama tunaweza kupunguza muda kidogo. Na kwa mfano kwenye mahakama ya mwanzo kuna kazi zinaendelea, ikiwezekana turudishe iwe miezi 3 badala ya miezi 6. Lakini hayo yatakuja hapo mbeleni. Ile kwa sasa hivi kwa kanuni zilizopo bado ningemjibu dada yangu Salima kwamba apige hiyo namba sasa hivi, sio kesho, sasa hivi. Kusudi mimi nikitoka hapa baada ya hichi kipindi niwaulize swala la Salima limeendaje, na atajibiwa usiku huu.
Ndio.
Wale watu hawalali, wapo pale kukusubiri wewe. Lakini pia tunaye ndugu yetu Edo kutoka Mbeya kwamba je, hakimu anaruhusiwa kutembea na hukumu au hapana? Swala tu ni kwamba kwa kweli hayo ni mazingira ya kipekee. Bado ningemshauri sana ndugu yangu Edo apige kwenye kituo chetu, lakini kwa maana ya jibu pana, nakala za hukumu sasa, hasa ikija kwenye ngazi ya majaji, tuna mfumo wetu mzuri sana wa kupatikana kwa nakala za hukumu kwa haraka sana. Na wafahamu pia kwamba sijajua Edo anazungumzia kesi ya lini, lakini sasa hivi mahakimu wetu wote tayari wana kompyuta mpakato, laptop kwa Kiingereza.
Ndio. Ndio.
Hiyo yote tumewarahisishia mahakimu wetu waweze kutengeneza hukumu zao kwa haraka. Lakini ukija kwenye ngazi ya majaji na kadhalika, tuna mfumo unaitwa Tanzli ambao ndio wa kwanza kutembelewa duniani kwenye mifumo ya kimahakama kwa ajili ya kutoa hukumu, asilimia 82.5, na nchi nyingine kubwa inayofuatia yenyewe ni asilimia 2.7. Kwa hiyo bado Tanzania ni ya kwanza katika hilo na tunakwenda vizuri. Lakini wa mwisho ni Bwana Jackson, yeye amezungumzia swala la Kibondo, kuwa na masuala ya mahakama ya ardhi pale na zile huduma za mahakama kuu. Nimwambie tu Bwana Jackson kwamba tumelisikia hili, lakini pia tutaangalia rasilimali jinsi ambavyo itaruhusu, isipokuwa faraja iliyopo ni kwamba sisi sasa tunazidi kwenda kwenye wigo wa mahakama mtandao, ambapo sasa pengine hata wakiwa huko Kibondo bado hakimu jaji anaweza akawa pengine Tunduru na akafanya maamuzi ya kesi inayoendelea Kibondo. Na tukishafikia hatua hiyo, na muda sio mrefu, naamini kwamba tutakuwa tumefika vizuri sana, hususan kwenye haya maboresho yanayokuja, kwa sababu kwenye maboresho ya kwenye awamu ya pili ya mradi wa Benki ya Dunia, tunategemea kujenga mahakama za mwanzo 60 na pengine hata yes 60. Kwa pengine hata maeneo mengine ambayo yapo kama ya tunaita maeneo magumu kufikika, na maeneo haya tunaweza kuyatengeneza.
Tukatishe samani Profesa, twende tukamsikilize mtazamaji wetu kutoka Moshi. Nuhu kutoka Moshi, karibu sana.
Punguza, punguza, punguza.
Naona kupata vizuri kwa muda huu na upo hewani, karibu sana kutokea Moshi.
Halo,
Karibu sana Nuhu kutokea Moshi, nakupata, karibu sana Nuhu.
halo. Nilikuwa namuuliza msajili wa mahakama kwamba
Ulikuwa unauliza?
mtendaji mkuu wa mahakama kwamba
Ndio.
kuna mama mmoja alikuwa na kesi yake katika mahakama ya mwanzo. Halo
Nakupata vizuri, zungumza tu, wakati wako ndugu yangu kutokea Moshi.
TV. Nilikuwa nauliza kwamba kuna mama mmoja alikuwa na kesi yake kwenye mahakama ya mwanzo, mama yangu.
Ndio.
Sasa akawa na yule mtuhumiwa akapelekwa mahabusu,
Ndio.
ila gharama za kumleta mahakamani akawa ndiye yeye anatakiwa alipe.
Sasa hilo aliuliza unajua kwamba ilikoje, kwa sababu mtu akishapelekwa mahakamani na gharama ile atakuwa ya kumleta mahakamani na kumrudisha ndio za kwake. Nataka nipate majibu kwamba ni sawa sawa, ni sheria.
Asante sana. Asante sana, tutapata ufafanuzi. Prof, tuendelee katika maswali yale, maana muda wote pia unakuwa unakimbia sana.
Ni kweli na uangalia hapo. Nashukuru sana Bwana Nuhu kutoka Moshi, tumechukua hiyo changamoto na tutaishughulikia. Bado na wewe ningekuomba sana kwamba utupe na hiyo namba ya kesi ya mama yako mzazi tuweze kuishughulikia, kwa sababu hatuna utaratibu kwamba aliyeshitaki tena aanze kumgharamia mtuhumiwa. Kwa hiyo inategemea ni mazingira gani, lakini niendelee kuomba Watanzania kwamba mambo kama haya ndio tunayahitaji. Ndio maana tumewafungulia kile kituo cha masaa 24, siku 7 kwa wiki, wiki 52 kwa mwaka, ili changamoto kama hizo pengine tuweze kuulizana pale na tuweze kuweka sawa hilo la gharama. Kwa hiyo ndugu yangu Nuhu wa Moshi, naamini kwamba hilo pia tutalishughulikia vizuri kabisa, na tutafurahi sana ukitutumia pia ujumbe kule au hata akipiga simu. Mambo mengine sio ya jumla, yanakuwa ni ya pale Manzese, ni swala la pale Moshi.
Ndio.
Kwa hiyo tungependa kushughulika nalo kwamba ilikuwaje, ni mazingira gani. Pengine pia si ikawa mama alisema bana, ili mtuhumiwa wangu awai mimi nataka nitalipa. Kwa hiyo kwa kweli ni vigumu sana kufanya maamuzi mpaka tujue hasa, na watu wangu wako pale kuchakata hizo taarifa ambazo watakuwa wanazipokea.
Sasa. Sasa kulikuwa kuna mtazamaji wetu kutoka Kigoma pale.
Ndio.
Alikuwa anazungumzia kuhusiana na mahakama za ardhi mpaka wafuate mkoani.
Nimemjibu ni Bwana Jackson.
Ni Jackson, eh?
Ni Bwana Jackson, yeye yuko Kibondo, halmashauri ya Kibondo.
Ndio. Kibondo. Ndio.
Lakini anasema sasa wakitaka mahakama ya ardhi inabidi waende mahakama kuu mkoani Kigoma.
Ndio.
Ndio nikasema moja ni kwamba bado tunategemea kutumia njia za mtandao, lakini la pili ni kwamba kwa kweli mahakama kuu huwa haiwezi kuwa pia kwenye ngazi ya halmashauri. Hiyo ni ngazi.
Sawa sawa.
Ndio maana nisema ni ngazi. Lakini faraja ambayo ningependa awe nayo ni kwamba tunakwenda kwenye matumizi ya ICT, matumizi ya TEHAMA, ambapo tunaamini itasogeza hizi huduma kadri iwezekanavyo mpaka hata katika ngazi ya halmashauri. Lakini kikubwa ni wao kubadilika kifikra kwamba hata ya masuala yanapotokea, na wasichanganye masuala ya ardhi yanayopitia baraza la ardhi na masuala ya ardhi yanayokuwepo kwa mahakama kuu. Kidogo pia hapo ni lazima kuelewa na kutofautisha.
Sawa sawa, mtazamaji wa ITV, karibu sana kama ndo kwanza unajiunga nasi. Moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa ufahamu, Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma mara kadhaa amekuwa akisisitiza sana, Profesa, umuhimu wa muungano wetu, inabidi tuudumishe sana, na amekuwa mara kadhaa katika akizungumza, akipata nafasi huwa anazungumzia kuhusiana na umuhimu wa muungano. Akasema ili nikuulize wewe kama mtendaji mkuu wa mahakama, katika utendaji wako unaishirikisha vipi Zanzibar ili kudumisha huo muungano?
Nashukuru sana Kulwa, umeweka swala zuri sana kwa sababu unajua Tanzania haipo bila kufikiria Zanzibar, na vyovyote vile tunasema ndio Tanzania yenyewe.
Ndio.
Na kwa kweli mimi wanasema kwamba hata kama jambo sio la kimuungano kwa maana ya kikatiba, lakini kwa maana ya Utanzania mimi nadhani kila jambo ni la maji yanaweza asiwe ya muungano, lakini unywaji wa maji ukawa ni wa muungano. Maana ukienda Zanzibar utakunywa maji, ukija bara. Kwa hiyo sisi tunachofanya, kwanza nimshukuru sana pacha wangu Bwana Kai, yeye ndio mtendaji mkuu wa mahakama Zanzibar na tunashirikiana sana.
Sasa. Zanzibar.
Lakini pia ya Mungu mengi, aliyekuwa mrajisi kule wanaita mrajisi sio msajili, sasa mimi namfahamu kwa jina la Shane, ameteuliwa nafikiri hivi karibuni kuwa kwenye madaraka mengine.
Sasa.
Sio Shane baba, hapana, ni Shane mdogo. Lakini tunashirikiana vizuri. Lakini mwezi wa pili tulipata vijana takriban 20 ambao upande huu wa muungano Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukagharamia pia kuja kwao na wakafanya mafunzo ya mwezi mzima, na hata hivi tunavyoongea nadhani ndani ya wiki moja au mbili zijazo pia tumeanzisha exchange program kwamba wapo mahakimu na majaji nadhani wanne, kwa hiyo wawili mahakimu wawili majaji. Tuna utaratibu wa kubadilishana uzoefu. Kwa hiyo watakuja huku bara watapata uzoefu na si wa kwetu watakwenda Zanzibar hivyo hivyo. Kwa hiyo nikiri wazi kwamba kwa maana ya muundo wa mahakama ile niliyosema, mahakama ya rufani ndiyo hasa ya muungano. Hizi ngazi zingine ni za kila upande, lakini sisi haya tuiangalie kwa sababu Tanzania ni moja. Hata tunaposema jambo hili limefanyika na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kweli tunamaanisha kwamba ni Tanzania kwa ujumla.
Ndio.
Na mimi nikiri wazi kwamba kwa kweli ushirikiano tunaopata ni mkubwa sana, na hata nimpongeze aliyekuwa kaimu jaji mkuu wa Zanzibar, sasa ameapishwa leo, Tunampongeza sana na wale viongozi wengine wote ambao wameapishwa, ni jambo jema sana.
Sawa sawa. Profesa, tukiwa tunahitimisha kipindi chetu cha Sema na Mahakama Tanzania, unajua Mahakama Tanzania itakiwi kuwa nyuma kisasa kidogo bila shaka.
Ndio.
Ki.com unajua tena inabidi kwenda huko kote ili kuwapata na vijana wa kisasa hivi. Una ushauri gani kwa wazazi, vijana wa sasa katika kushiriki ama kufuatilia huduma za kimahakama?
Sawa. Kwa vile ndio tunamaliza, niruhusu nitoe wito kwanza kwa wale wateja wangu wa ndani.
Ndio, kwa dakika moja Prof.
Moja tu ambao ni watumishi.
Ndio.
Niwashukuru sana watumishi wote 5835 wa Mahakama ya Tanzania kwa ushirikiano mkubwa sana ambao wananipatia mimi na viongozi wengine kutekeleza majukumu ya kuwahudumia wateja wetu wa nje. Na niwaahidi kwamba tunaendelea kushughulika na kuwatendea nao haki katika huduma za kimkakati za ndani.
Ndio.
Kwa wateja wetu wa nje, kwa maana ya wateja wetu wa nje, ningeshauri sana sana sana, kwanza watumie sana hichi kituo chetu cha kupokelea maoni na kutoa malalamiko, call center, ni muhimu. Na watumie ule mfumo ambao tumeweka kama uliosema kwenye .com, kwenye simu zetu za mkononi, kwamba waende kwenye Google Store wapakue ile Judiciary Mobile TZ, halafu mrejesho wajaze watupatie, nasi tutafanyia kazi.
Ndio.
Lakini la mwisho na la muhimu ni kwa wazazi, walezi, walimu na wahadhiri kule vyuoni, tuwahimize vijana wetu wawe na utamaduni wa kufuatilia elimu inayotolewa na mahakama. Ukimsaidia huyu mtoto akakua akijua kwa mfano masuala ya mirathi, masuala ya wosia, haki yake idai namna gani, mahakama imekaaje, tutakuja kuwa na kizazi kizuri sana miaka 5 10 ijayo ambao wataelewa mnyororo wa haki umekaaje, nini aulizie mahakama, nini aulizie polisi, nini aulizie kwa mwendesha mashtaka, nini aulizie magereza na kadhalika. Na ndipo kwa kuelewa ule mnyororo jumuishi wa utoaji haki, tukielewa kama kizazi, tutakuwa na utamaduni wa watu ambao watatumia teknolojia, kwa sababu tunakwenda kwenye kizazi cha teknolojia ya kisasa kwa ajili pia ya kupata haki kwa wakati, kwa sababu katika moja ya mambo tunayokazania ni kutoa haki kwa wakati na kutumia tehama kurahisisha ule utaratibu wa utoaji haki.
Ndio. Sawa sawa. Profesa Elisante Ole Gabriel, nikushukuru sana kwa maelezo hayo mazuri. Bila shaka tutapata wasaa mwingine na wewe, kwa sababu mambo ni mengi nadhani ya kuzungumza na Watanzania wanahitaji kukusikiliza zaidi, bila shaka katika maelezo yako mazuri kabisa.
Namina, ni kweli ni mengi.
Shukrani sana kwa mtazamaji ambao tulikuwa wote kuanzia mwanzoni kabisa, na kwambia endelea kufuatilia vipindi ambavyo vinaendelea hapa ITV. Kwa niaba ya timu nzima ambayo imehakikisha Sema na Mahakama Tanzania na kufikia, mimi ni Abdullah Kurwa.